Uji.
Naitwa Eddie Kiko, napenda kuburudisha, napenda kuchekesha pasipo kubahatisha. Ukitaka kufurahi, ungana nami Edi. Mabibi na mabwana, karibuni Dot Com Eddy. Dot comedy, dot comedy, are you ready? Dot comedy, dot comedy, Dot Com Eddy. Dot comedy, dot comedy, are you ready? Dot comedy, dot comedy, Dot Com Eddy.
Jamani, warembo mjini, mtambulishe marafiki zenu baba zenu, sawa? Tafadhali. Juzi bwana, mtoto mmoja mzuri kaamua sasa kwa mpendo wake kwa baba amweke profile picha. Ha! Kwani zilipita sekunde hata 10, rafiki yake huyo fasta kampigia simu. Hey, na wewe unakajua ako kazee kwa kuhonga ako, lakini akana hata maajabu. Eh? Jamani, muona balaa hilo? Babako unaambiwa anahonga na maajabu hana.
Dot Com Eddy.
Matelo, hivi babangu ulienda kuhesabiwa kweli wewe? Eh? Ah, usiupende sana umji wewe. Wewe unakumbuka kumbuka na nyumbani kule. Wewe umenikumbusha kuna mzee mmoja hivi anapendaga kuja hapa, yeye kazi yake kutaka bia za bullet. Alikuja juzi hapa akakuta vijana wametulia vizuri kwenye meza yao, akajipenyeza akakaa pale. Nikasikia, "Vijana, niagize." Wale vijana wakamwambia agiza. Basi stori zikaendelea pale nini, vijana wale wakalipa bili yao. Wakaondoka. Akamwambia mzee, sisi tunaondoka. Akauliza, mmemaliza? Ah, tushamaliza kila kitu. Wakaondoka zao. Yeye naye anataka unyanyuke pale achanganye mbariga zake aondoke. Akamwambia wewe mzee, tuheshimiane, hujanilipa hela yangu. Sasa vijana wale wameshamaliza baba. Akamwambia wewe, wamelipa bili yao. Shamaliza, unajua wapi wale? Kama wale vijana wangu mkaambia nipe hela mzee. Tangu siku hiyo hakanyagi hapa. Hakanyagi kwa mtindo wake wa kupeleka vitu vya bure. Kwa nini unakuja bana una hela bana? Eh? Yao mastoloway toloway utakuja kukutana watu ambao wako hovyo. Mimi nilivua sendo tu kwa sababu alikunywa bia moja. Nilichukua sendo yake tena ilikuwa mpya. Nikaenda kaijiuzilia mbali huko. Anajua huu moto wa kimalio. Wewe ukijifanya mjanja mjanja hapa. Sio mimi. Kabisa nakwambia.
Dot Com Eddy.
Kuna jamaa wangu nilikuwa nabishana naye bwana, namwambia hivi, moja mara tatu jibu lake tatu, lakini tatu mara moja jibu lake sio tatu. Akanibishia wewe kama wewe unavyonibishia. Sasa nikampa mfano kidogo tu, nikamwambia wewe nenda hospitali unaumwa, sawa? Dokta akuandikie pale moja mara tatu, alafu wewe unasema jibu moja, fanya tatu mara moja. Hapo ndo utajua kwamba mkokoteni unaweza kuwa ambulance. Mnabishabisha tu, acha kubishabisha, tafakari, fanyanya, ndo utapata majibu.
Dot Com Eddy.
Bibi Titi, kuna neno kila mara unaongea tunavyoongea mimi na wewe, unasema shika, shika.
Tauni nzima.
Hii maana yake nini?
Swali zuri. Na wengi wanakuaga sometime wako dilema. Kuna watu jua wanaswaga ng'ombe, kuna wengine wanaswaga kondoo na wengine hata wanaswaga mbuzi. Lakini mimi naswaga music. Naswaga za music baby. Yeah. Kwa hiyo hiyo nilikuwa najaribu kuelezea kwamba shika malizia
Tauni nzima.
Ah, wewe unasemaje town nzima? No, that's town nzima. Shika.
Tauni nzima.
Yeah, kinyama zaidi. Umeona? So hivyo ni vitu ambavyo watu wanapenda. Kwa hiyo kila nikipita sehemu moja nilipita kwa mama niwekee, sijui mnamuita mama lishe. Kuta mama pale anamhudumia mtu hapo pale pale kamuingizia, anampa chakula na shangaa shangaa, mdada anamsikia anamwambia shika. Alafu yule bwana kamuonyesha na mimi mjanja, akamwambia town nzima. Nikaona ya hii ujumbe umewafikia watu. Yeah, so lazima uwe mbunifu ukiwa big music, vitu ambavyo vita touch life ya watu wakapenda your style, your swagger. Yeah, it means umeshika town nzima. I like it. Yeah.
Dot Com Eddy.
Maana kuna vitu vingine vinaanzishwa anzishwa kwenye hii dunia sielewi. Hivi nani alibuni hili swala linaitwa sijui wazo la leo? Wewe unamjua? Kwa sababu anakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Kama juzi bwana, nimeshajaradia zangu vizuri, nimeamka asubuhi na mapema. Huyo nachanganya mbaliga zangu na wai kazini. Kukata mtaa wa kwanza tu nakutana na libango hilo, wazo la leo. Wazo la leo inasemaje ndugu yangu? Unasikia? Sio kila anayekwambia watoto hawajambo nyumbani anamaanisha. Wengine wanataka kujua watoto waliozaa na mke wako wanaendeleaje. Nikakaa nikatafakari, nikaa najiuliza nirudi, maana kuna jamaa nilipishana naye njiani aliniuliza ujinga huo huo.
Dot Kom Eddy.
Wazazi na sisi tupunguze jamani maneno maneno kwa mahusiano ya watoto wetu. Hey, siku moja naendelea na shughuli zangu kuna fuafua kwa dirisha la mwanangu namsikia kuna rafiki yake anampa malalamiko. Ah, mi bwana hivi sasa sijui atanifanyaje. Kila mwanamke namleta nyumbani wazazi wangu wanamkataa. Jamaa anamwambia, ah, hiyo mbona rahisi tu. Tafuta mwanamke ambaye anafanana na mama yako. Eti ah, nishafanya hivyo. Kufika kule baba kamkataa. Nikacheka tu moyoni, nikajua kweli ufanane na mimi afu babako amkubali. Balaa nalijua.
Dot Kom Eddy.
Hey, jamani, wanaume bwana wenye michepuko bwana wana timing. Lazima ujiongeze. Kama ni mwanaume wa michepuko chepuko hivi, lazima ujiongeze. Jamaa bwana alikuwa na mchepuko wake. Ile yuko home nini, kaingia zake bafuni, anafanya mambo nini, mara simu yake ikaingia message bwana, baby akaishika. Mke wake sana mfuata kwa bafuni.
Mume wangu, simu yako imeingia meseji.
Jamaa linaoga. Isome nisikie.
Mudi wa gereji anasema hazioni siku zake.
Mwambie nimeziweka siti ya nyuma.
Dot Kom Eddy.
Hey, juzi nimekutana na watu bwana wakawa wananilalamikia. Oh, Eddy, tulikuwa kwenye sherehe tukawa tunaonyeshwa vichekesho vyako. Sasa sisi tunavipataje? Nikaambia, oh, watu wangu wa nguvu, mko wapi? Dunia gani? Mbona rahisi? Ingia YouTube pale, search Uji Entertainment Channel. Halafu like, comment, subscribe. Halafu share na marafiki. Hapo utakuwa wa kwanza kupata kila kitu utakachokiposti kila wiki.